Ni katika lango la Zange ambalo ni miongoni mwa malango matatu yaliyojengwa kutokana na fedha za Uviko 19 na yakifanya jumla ya malango matano ya kuingia na kutoka katika hifadhi hii ya Nkomazi ambayo inambaambaa kaskazini mashariki mwa Tanzania. Uongozi wa hifadhi hii unasema hatua hiyo inalenga kukuza mchango wa sekta ya utalii katika pato la taifa.
Lengo ni kuboresha mandhari ya hifadhi na huduma za watalii ziweze kuboreshwa. Lakini pia tumeweza kujenga malango katika maeneo ya Ndea iliyoko wilaya ya Mwanga na Kamakota iliyoko wilaya ya Lushoto. Vile vile kupitia fedha hizi tumeweza kuboresha zaidi ya kilomita 146 za barabara kwa maana ya kuchonga, graveling na kuweka miundombinu husika ikiwepo drifts na culverts. Zaidi ya hapo pia tumeweza kuboresha viwanja vya ndege viwili, kujenga shed za wageni kupumzikia, lakini na miundombinu ya vyoo katika viwanja hivi. Na toka miundombinu hii ijengwe, idadi ya wageni imeongezeka zaidi ya asilimia 100.
Wadau wengine wanaelezeaje hifadhi hii ya taifa ya Nkomazi?
Ndani ya hifadhi barabara zimeendelea kuboreshwa na maeneo ya vivutio vya utalii yanafikika kwa urahisi kabisa. Mtalii anayeingia ndani ya hifadhi ya taifa ya Nkomazi ana uhakika kabisa wa kumuona faru mweusi bila kubahatisha na kumuona kwa ukaribu kuliko sehemu yoyote nchini.
Barabara zimekuwa ni nzuri, upitaji umekuwa ni mzuri. Ukitaka kupiga game drive unapita popote bila shaka yote. Na kulikuwa na miundombinu mibovu ya kama madaraja, sasa hivi baadhi ya madaraja tunapita vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo nawaambia madereva wenzangu tufanye kazi.
Harakati hizi ambazo zimeendelea kufanyika hapa zinalenga kuongeza idadi ya watalii, ambapo Tanzania inakusudia kuongeza watalii kufikia milioni 5 kwa mwaka ifikapo mwaka 2025. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.